Nilipata kupitia kwenye mtandao kwamba mtu mmoja yuko Marekani akanambia ameona jina langu limetajwa kwenye mtandao wa chuo, nadhani kwa tarehe 12 ya Novemba. Kwa hivyo nikaingia kwenye, akanitumia ile link, nikaingia kwa mtandao wa Cornell na nikaona kweli imeandika press release au taarifa kwa waandishi wa habari ikitaja jina langu. Na baada ya hapo nikaanza kupata email, barua pepe kutoka kwenu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo nilijua kwamba nimepata taarifa, lakini tena baadaye nikapata simu kwa Abdulatif akinieleza kwamba wewe ni miongoni mwa washindi.
Alipigia simu akaniambia kwamba umeshinda, umekuwa riwaya yako imekuwa ya kwanza, imechaguliwa. Nilifurahi sana, nikabidi kwanza nikimbie nyumba nzima kwa furaha nilikuwa nayo. Nikamuuliza tena mara mbili mbili kwamba ni una hakika? Akasema ndio, ni wewe, alafu jiandae na safari.
Nimebarizi pale nyumbani, kanipigia akasema wewe ni Christopher? Nikasema ndio mwenyewe. Uliandika diwani ya Kifaurongo? Nikasema kabisa kabisa. Basi ulikuwa mshindi wa tatu. Nikasema ni kweli. Basi pale nikajawa na furaha, na baadaye nikaingia kwenye mtandao nikaona na mtiririko mzima wa washindi. Kwa hiyo nikawa na imani na baadaye nikawa najiandaa kuja huku.
Kesho yake asubuhi na mapema nilijiandaa kurudi nyumbani. Wakati niko ndani ya basi nilichungulia nje. Niliuona mlima Kilimanjaro uking'ara kuliko siku nyingine zote. Theluji ilikuwa finyu lakini ngumu na kakamavu. Mlima ulinipa moyo nisikate tamaa. Uliimba nyimbo za kimapinduzi, nyimbo za ushindi. Midundo ya nyimbo ilidunda hadi moyoni mwangu. Mapigo ya moyo kifuani mwangu yaliungana na midundo ya nyimbo za mlima. Midundo ilitamka majina ya wakina mama na wakina baba waliopigania haki zetu tangu enzi na enzi. Mashujaa wetu waliojitolea na kupoteza maisha yao kupigania haki zetu, kupinga ubepari na ukabaila barani mwetu.
Ni mtumwa msikwao, nami katu huyo sie. Simo kwenye watu hao, nina kwetu hasa mie. Nako kwa mazalio, kwa makuzi na mavae, jina kwetu Afrika. Na kwetu na wangu, nao pia wanamie. Wa mama na baba yangu tena watoka ningie. Lau twapangwa mafungu, huijui hisabuye. Waitwa wa Afrika. Ndimi mwana shengejuu wa Mwera na Mangapwani. Ndimi wa mti mkuu Mlindo na Kinazini. Ni mie wa Mwanajuu na bwana wa Mialeni. Yote hiyo Afrika.
Tangu Adamu na Hawa ulikuwa umetawa, umegubikwa mbawa, miabisi umekuwa we Kifaurongo. Tulijuzwa umekufa kwa ugonjwa wa kifafa, ukamzingua refa, mekita zako sharafa, we Kifaurongo. Leo u rangi nyeupe, ukidata kupiga kope, tena mchana kweupe, na yako mengi mapepe, we Kifaurongo. Tumekubaini huna jipya, we Kifaurongo.